Wajengwe vyema wote vijana, sio masikhara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masikhara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masikhara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masikhara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masikhara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masikhara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho.
حفظهم بكل خير إن شاء الله على هذه النية كلها صالحة، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tupenda kutoa mukhtasar wa barnamiji yetu leo inshallah, kama alivyozungumza Ustadh Badru kwamba Qur'an itasomwa na Sheikh Salim. Kabla hapo nimeombwa tuwafanyie wazee dua kidogo waliotangulia mbele ya haki, ambao sasa hivi wangekuwa na furaha kubwa sana. Ni maami zake wawili ambao walikimpenda sana bwana harusi, na babu yake ambaye ameitwa jina huyu mtoto kwa jina la babu yake. Leo angekuwa katika furaha kubwa sana kumuona mjukuu wake wao. Kwa hivyo sisi hatuna cha kuwapa, sisi tuna furaha hapa kuhudhuria, tutasikia maneno mazuri hapa, na wao kule tuwatangulizieni dua inshallah. Mwenyezi Mungu awafungulie kabri zao, awasamehe dhambi zao. Tusomeni kul huwallahu tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Bila kupoteza wakati, Kwa ufupi, baada ya kusomewa Qur'an, Sheikh Hamad aliyekuwa chief kadhi wetu ndiye atakayekuendesha shughuli hii ya kufungisha nikah, na baada ya hapo Ustadhi Abu umechaguliwa bwana, wewe utakaye kutupa kilima kuhusiana na siku ya leo. Na baada ya hapo ami yetu ambaye ni babu ya bwana harusi Sheikh Abubakar Amana ndiye atakayekutoa kilimatu shukri. Na wakati tutakapokuwa tuendelea kupewa kitu kidogo karamu ya harusi, Said Ahmad bin Said Muhsin atatutumbuiza na kasida hapo kidogo inshallah. Sheikh Salim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bwana harusi, nataka kumwambia maneno mafupi sana ya wanazuoni wa tarbia. Sema, inna aqdasa aqdin fi hadaratina alislamiyyati huwa aqdun nikah. Wanazuoni wasema ahadi kubwa katika hadhara za Waislamu ni ahadi ya ndoa. Nisikia vizuri mwanangu? Ahadi kubwa katika hadhara za Kiislamu, katika maendeleo ya Kiislamu, katika mambo mazuri ya Waislamu, ahadi kubwa ni ahadi ya ndoa. Allah tabaraka wa taala ayathubutisha maneno haya kwamba ahadi kubwa katika hadhara za Kiislamu ni ndoa. Sema Allah tabaraka wa taala, wa kaifa ta'khudhuna wa qad afdha ba'dhukum ila ba'dhin wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Sadaqa Allahu alazim. Maneno makubwa sana na yatuhusu sote tulioko hapa. Msikizeni Allah anapozungumza. Asema wa kaifa ta'khudhuna. Wanazuoni wa lugha ya Kiarabu na wanazuoni wanahau wasema hii kaifa ni istifhamu tankiri. Yani kama Mwenyezi Mungu atuambia wa kaifa ta'khudhunahu, ni yapi hayo mnaoyafanya? Ni mambo gani hayo mnaoyafanya kuwapokonya wanawake mahari yao baada ya kuwa nyinyi mumewapa haki zao? Na haya hutokea sana. Tokea tatizo dogo tu kati ya mtu na mke wake, amtafuta sababu maskini mwanamke ili ampokonye kila kitu alichonacho. Hizi tabia mbovu ziko na lazima tukanyane, na lazima tuambianeni ukweli. Tamuona mwanamume ikiwa kidogo kuna mambo matatizo madogo madogo tu kati yake yeye na mke wake, akishindwa kuvumilia hutafuta sababu ya kumpokonya kile alichompa. Huu si ubinadamu. Allah atuambia wa kaifa ta'khuduna, ni yapi hayo mnaoyafanya, mambo maviti hayo mnaoyafanya. Allah atuambia wampokonya mke wako haki upa. Halafu Allah atuambia nini? Waqad afdha ba'dhukum ila ba'd, hukai ukafikiria kila mmoja amemvulia mwenzake nguo. Sikiza maneno ya Mungu. Hukai ukafikiria kwamba kila mmoja amemvulia mwenzake nguo, na lilikuwa hili halifai kabla ya hapo, halitoshi hili kuwa jambo kubwa. Wewe ukarudi nyuma ukamsikitikia mwanamke, ukamuonea huruma mke wako. Waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, hamukai mkafikiria kwamba mulikuwa mkivuliana nguo, kila mmoja amemvulia mwenzake nguo. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu asema waqad akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Mwenyezi Mungu azungumza na wewe bwana harusi sasa. Hivi sasa iliteremka miaka hiyo, sasa huzungumza na bwana harusi, yamwambia waqad akhadhna minkum mithaqan ghalidha, kumbuka mlichukua ahadi mzito mno. Na wanazuoni wa tafsiri wasema ahadi nzito mno ni ile atakaoitukua huu bwana harusi hivi sasa, akiambiwa umekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari mulioafikiana, akisema nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari tulioafikiana, ndio akhadhna minkum mithaqan ghalidha, ashabeba ahadi kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya Rabbal Alamin, na sote ahadi kubwa sana. Allah asema waqad akhadhna minkum mithaqan ghalidha, kumbukeni mulitukua ahadi kubwa sana. Ndiyo mwalimu wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Waislamu mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nawe bwana harusi mswalieni Mtume kwenye kipindi hiki ili ndoa yako iwe na baraka. Kwenye kipindi hiki sifikirie sana kule. Angalia hichi kipindi kidogo mswalie Mtume. Manake naye wachungane na isi, lakini akili yako iko futi 200 na hapa tulipo.
Allahumma salli ala Muhammad. Lakini hichi kipindi kithirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi itakuwa sababu ya kuwafikia kwenye ndoa yako na Mungu akuwafikie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia kwenye Hajjatul Wadaa, hija yake ya mwisho, ahutubia malaki ya watu, Mtume akatwambia maneno haya: istausu bin nisai khaira, istausu bin nisai khaira, istausu bin nisai khaira. Kaeni kwa uzuri na hawa wanawake, ketini navo kwa uzuri. Sababu ya kutoa wasia kwenye kipindi cha mwisho aondoka katika ulimwengu, kwenye kipindi cha mwisho aondoka katika ulimwengu, akatoa wasia huu. Miongoni mwa nyasia aliyotoa mmoja ni huu, akituambia sisi wanaume, istausu bin nisai khaira, istausu bin nisai khaira, istausu bin nisai khaira, kaeni na hawa wanawake kwa uzuri. Akarejea, ketini nao kwa uzuri, ishini nao kwa uzuri. Kwa nini? Akhadtumuhunna bi amanillah wastahlaltum furujahunna bikalimati la, mumezichukua ni amana, ahadi mumechukua ni amana. Leo wamechukua msichana, rafiki ndugu yangu, kipenzi changu, ni amana waichukua mwana, wamtoa kwenye dhima ya babake, wamtoa kwenye majukumu ya babake, wayabeba wewe. Waqad akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Mtume akatwambia tukaeni na wao vizuri, wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Leo msichana huu kwako itakuwa ni halali kwa ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo nakwambia mwanangu, ishi na mwana wa watu vizuri, mhurumie mke wako, mpende mke wako, msikitikie mke wako, mfanye huu mke wako mpaka asahau yale aliyokuwa akiyapata kwa Abdul mazuri mazuri. Usimfanye mwana akawa hufikiria babake na mamake baada wewe kumuoa. Si sawa, si sawa. Ukimchukua mwanamke kwenda naye nyumbani kwako, yoyote katika sisi, hakikisha umempa high treatment mpaka aone ya kwamba mimi sina wa kumtegemea baada ya Mungu kwa matatizo yangu isipokuwa mume wangu. Mimi wa kwanza nikipata matatizo wa kumshauri baada ya kumshauri Mungu ni mume wangu. Wallahi, ukikaa na mke wako namna hii, huingia baraka, huingia kheri, mambo huwa mazuri. Na Mwenyezi Mungu akubarikie kwenye ndoa yako inshallah, akupe mazuri inshallah, akuwafikie kwenye kila la kheri inshallah, akupe na dhuria hasana tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
وقال تعالى: من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم، فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. وقال صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله العظيم. Muhammad bin Abdulrahman Al-Amudi,
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Naam.
Muhammad bin Abdulrahman Al-Amudi, زوجتك وأنكحتك صلحة بنت عبد الكريم صالح برضاها وإذن وليها أبيها وبالمهر الذي اتفقتم عليه.
Kabiltu nikaha wa tazwajaha bil mahri almuttafaqun alayh.
وأنا زوجتك صلحة بنت عبد الكريم صالح بالمهر الذي اتفقتم عليه. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور، جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وسكونا. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وسكونا. اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة وسكونا، وارزقهما أولادا صالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa rasuli rabbil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram ajma'in, amma ba'd. Hapa nimesimama kwa niaba ya bwana harusi na kwa niaba ya bibi harusi. Babu yake mimi kwanza ni babu yake huyu bwana harusi, kisha ni ammi yake. Kwa hivyo na huyo aliyomuoa sasa mimi tayari ni babu yake na ni ammi yake, tena atakuwa zaidi kwangu kuliko yeye.
Kwa sababu huyu ametukua ahdi na mithaqan ghalidha hapa, mimi lazima niheshimu zaidi kuliko hata yeye. Kwa hivyo huyu uliomuoa, mimi ni ami yake, mimi ni babu yake kama wewe. Na Waswahili wana msemo husema, usizione zaolea ila kuwa zimeundwa. Wazee wake wamemuyea kijana mpaka amekamilika, mpaka na wewe umemsikia, ukatumana, ukamzengea, ukampenda. Kisha yeye wamekukupa hapa na wamekuhalalishia kama Sheikh alivyosema kwa kalima la ilaha illa Allah. Wasia wangu mkubwa ambao kwamba nataka kukupa kabla ya kutoa kalimati shukr. Mimi nimesimamishwa hapa kutoa kalimati shukr, lakini napenda kidogo kumpa wasia huyu kijana changu kwamba nataka ufahamu mke si mtumwa, kwamba wewe umemuoa basi yeye mimi tayari tapata mwenye kunipikia, mimi tapata mwenye kunitandikia, mimi tayari akitofanya atapambana na mimi. Hapana, si kazi yake kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Yeye ni litaskunu ilaiha, kazi yake yeye ni kukupa wewe raha, kukupa furaha, kukuwasuisha. Umetoka na zahma na balaya na nini, mambo hayakuwa hoko, ukiyapua anguke pajani mwake, yeye akupumbaze. Lakini sio mbona wale mbona hauna, mbona akwenda? Si kazi yake. Akikupikia, akikutandikia, akikwambia ete kofia nikufulie, ni katika mahaba kukupenda.
Mashaallah.
Atakuwa hutimiza lile pendi lake kwako, ndio utamwona amekupikia wali mzuri, mtuzi mzuri, na wewe ukiingia umpe shukrani. Na saa ile ya kula, hata kama una kasoro usiutie ila mpaka baadaye mmekaa mwangalia TV, umwambie mke wangu, ayo wali walikuwa kadhaa kadhaa, hebu kesho hiyo irakibishe katiti. Lakini si pale mezani, mbona hauna munyu hunu? Utamvunda moyo, utamharibu fikra zake na mapendi yake kwako. Na kama sura Mungu mtuambia ni kwamba ametuumbia katika nafsi zetu wanawake ili litaskunu ilaiha. Hiyo ndio kazi yake kubwa aliyopewa. Kitu kingine nataka kupaosia marafiki, ndugu, kina binami wote wakaribishe nyumbani. Ni mzuri, ni sunna. Ukiwa na karamu walike, ukiwa umekuja kutembelea fanya chai, kuna juisi mzuri uwape. Lakini zile fikra mlizonazo za kipuzi, come meet my wife, hayo maneno hakuna. Hakuna cha meet my wife. Hapo utakuwa ni dayuthi. Mtu kama wewe huitwa dayuthi. Mwenye kummeet your wife ni wewe tu. Hata ndugu baba mmoja mama mmoja hakuna kummeet your wife. Meet your wife ni wewe na yeye. Habari mingi ule come meet my wife, hakuna maneno hayo kabisa, taka uyasahau mambo kama hayo. Pili, ndugu zanguni, tuwapa shukrani kwa kila hatua thawabu, kwa sababu tumekuwa kwenye jambo la kheri kama hili, jambo la sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu mliotoka safari za mbali, kuna waliotoka Amu, kuna waliotoka Nairobi, kuna waliotoka Tanzania, kuna waliotoka Malindi, nyote mwapewa wingi wa shukrani na jaza yenu inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Na bwana harusi na bibi harusi awaambia shukran wa jazakumullahu alf khair.
Barakallahu fik. Asante.
Sote twaifurahia, harusi twashangilia, kwa baraka za nabia Mola tatuafikia, kwa baraka za nabia Mola tatuafikia, sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia, Harusi twashangilia kwa baraka za Nabia, Mola tatuafikia. Kwa baraka za Nabia, Mola tatuafikia. Furaha zimetwenea, sote tulohudhuria. Furaha zimetwenea, sote tulohudhuria. Mambo mazuri ni haya, ni haya, harusi kuitikia. Mambo mazuri ni haya, ni haya, harusi kuitikia. Sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia, harusi twashangilia kwa baraka za Nabia, Nabia Mola tatuafikia. Kwa baraka za Nabia, Nabia Mola tatuafikia. Twawapa yetu pongezi, yazidi yenu mapenzi. Twawapa yetu pongezi, yazidi yenu mapenzi. Na kilo chema kizazi, kizazi Mola tawajalia. Na kilo chema kizazi, kizazi Mola tawajalia. Sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia, harusi kwa baraka za Nabia, Nabia Mola tatuafikia. Kwa baraka za Nabia, Nabia Mola tatuafikia. Mwisho sala na salamu zimuende Hashimu. Mwisho sala na salamu zimuende Hashimu na alize akramu sahaba na mawalia, na alize akramu sahaba na mawalia, sote twaifurahia, harusi twashangilia, sote twaifurahia, harusi twashangilia kwa baraka za Nabia, Mola tatuafikia. Kwa baraka za Nabia, Mola tatuafikia. Nabiyukum sallu alayhi.
Inshallah taala twakumbushana kwamba tuko msikitini, tuko msikitini, tuko msikitini. Tumpetani ya bwana harusi, lakini mazungumzo ya ziada tuache. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Vijana sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu.
Wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia. Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia.
Wa kwanza wazazi kuangalia, tuwape mapenzi wapate tulia. Wa kwanza wazazi kuangalia, tuwape mapenzi wapate tulia.
Na mwisho wa wetu wasia ni kwenu mnaosikia,
vijana kuwaangalia ni nguzo twaitegemea. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان، حافظ حول صحابي لمنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
شمس روحي وحي ربي،
جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي،
نور دربي وأماني. وحي خلاقي مساري، مجمع القرآن داري، فخر مسجدنا ابن عوف مجمع الرب كياني. وحي خلاقي مساري، مجمع القرآن داري، فخر مسجدنا ابن عوف مجمع الرب كياني. ها أنا زاد طموحي في حمى خير الصروح، فيه إبداعي توالى وتنوع في اتزاني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حول صحابي لمنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. لا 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 لا. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
شمس روحي وحي ربي،
جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي،
نور دربي وأماني. وحي خلاقي مساري، مجمع القرآن داري، فخر مسجدنا ابن عوف، مجمع الرب كياني. وحي خلاقي مساري، مجمع القرآن داري، فخر مسجدنا ابن عوف، مجمع الرب كياني. ها أنا زاد طموحي في حمى خير الصروح، فيه إبداعي توالى وتنوع في اتزاني.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.